Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na Ben Pol kwenye usiku wa G Nako G Warawara. Mambo vipi Ben?
Poa poa, inakuwaje?
Safi, are you good?
Fresh, I'm good. Nimefurahi kuwaona, mmependeza. Naona kazi kazi.
Thank you. Thank you.
Shukrani.
Okay, tukianzia hapa, una lipi la kuzungumza kwenye huu usiku wa G?
Kwanza nafurahi and I'm so proud of my brother G Nako. Tumetoka mbali sana, toka tunafanya Mama Yeyo, nakumbuka kanisafirisha, kanipeleka Arusha, tumerecord, tumefanya video na nini. Nisha amedirect, rest in peace. Kutoka pale urafiki umeendelea kubuild, tumefanya kazi na Weusi. Yani we are family. Kwa hiyo leo hii anaposherehekea usiku wake na katika the best of G Nako, nafurahi sana kuwa sehemu ya shughuli kwa sababu naona ni shughuli ya nyumbani. Ameweza kumaintain consistency yake kwenye game, kila siku anajipambanua kuwa kama mtu mpya wa leo unajua. Kwa hiyo nafurahi kuwa sehemu ya sherehe hii.
Okay, tukimzungumza
The best of G Nako Warawara ambayo inafanyika leo, tutegemee kumuona Ben Pol akiandaa project kama hii siku za karibuni?
Yeah, of course. Mwaka jana tulifanya uzinduzi wa albamu Flamingo ambao tulifanya Dodoma, lakini tunaenda kuzunguka mikoa 15 mwaka huu. Kwa hiyo yeah, tunaenda huko.
Okay, sawa.
Vizuri na Weusi pamoja na G Warawara.
Yeah.
Kwa wewe ni collab ipi ambayo kwa kweli ni the best?
Kati ya hivi na hivi
Joh Makini, G Nako.
zote, kwa sababu wote ni ndugu zangu, they are my brothers. Mama Yeyo iliweka sana nani, lakini pia Unanichora na Joh Makini, Sitaki Kazi na Weusi wote, unaona. Kwa hiyo naona kila mara tukifanya kazi inakuwa kitu kizuri.
Okay, sawa. Tukizungumzia umesema kwamba G ni brother. Sasa tuweke kwenye nafasi gani? Yaani tunamweka brother kwenye nafasi gani kwenye hii industry ya muziki? Ni brother wa aina gani kwako?
G Nako is very humble, yani ni mtu ambaye ni mnyenyekevu sana. Yani ukigombana na G Nako ujue wewe inabidi ujiangalie wewe. Ni mtu ambaye hajai kununua ugomvi, yani unajua hata kama sehemu kuna shari ataondoka. Yani ni mtu hivyo. Hata kama kuna matatizo atakupigia simu akuulize. Hata kama wewe ndio umemkosea atakuuliza kwamba bana uko sawa, unaelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli mnyenyekevu sana na anafanya sana kazi.
Asilimia kubwa ya mashabiki hapa Tanzania wanasema kwamba G Nako ndo chorus killer wa hapa Bongo, chorus killer.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa kweli unaamini kwamba G Nako ni chorus killer?
Yeah. G Nako anafanya vizuri kwenye chorus. Tuko kama watu watatu hivi ambao tunafanya vizuri kwenye chorus.
Wa mention.
G Nako, mimi mwenyewe, Belle 9 of course. Yeah, nafikiri hao zaidi. Hao ndio top 3 wangu.
Okay, sawa. Sasa tuzungumzie pia hili hapa. Wewe ni mmoja kati ya artist wa way back, naweza nikasema kitambo hicho. Jana tumemwona Alikiba amefanya uzinduzi wa radio yake ambayo inaitwa Crown Radio. Kwa upande wako tuanzie hapa. Kwenye hatua ambayo Alikiba amefikia, unampa asilimia ngapi, lakini pia ni nini ambacho unaweza ukamwambia?
Ni maendeleo, ni maendeleo. Unajua wenzetu nje wanajipambanua, wanakuja na mabrand ya pombe au ma hotel, Drake na hotel, unajua hizo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni maendeleo. Tunaenda, manake unatoka kwenye ile management yako peke yake ambayo inayofaidika, unaenda kwenye ajira, mfagiaji wa redio, mtu wa reception, unakuja mpaka kwenye, si unaelewa. Kwa hiyo kunakuja unaingiza muundo mkubwa wa watu ambao wanapata ajira kupitia kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo mimi nimpe big up, ni maendeleo makubwa kwenye tasnia, kutoka kuwa msanii mpaka kuwa mmiliki wa media house.
Okay, sawa. Lakini pia hapo hapo kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo tuliviona baadhi ya wasanii wetu waliwahi kuviproduce na kuvitangaza kwetu, ikiwepo Diamond kwanza alianza na karanga, kuna perfume kama sikosei, na pia Alikiba alikuja na ile energy lakini imepotea, ama tunaweza tukasema zimepotea. Unahisi kwenye hizi brand kubwa au biashara kubwa ambazo wanazianzisha wana uwezo wa kusettle vizuri na wakafanya vizuri wakaendelea na kuto kurudi nyuma kama zilivyokuwa kwenye brand nyingine walizowahi kuzianzisha?
Tuwatakie heri, mimi nasema tu tuwatakie heri kwa sababu dhamira ni nzuri. Dhamira, unajua mpaka mtu anafungua redio, Maana yake ame consider vitu vingi, yani ame consider kwamba hapo kutakuwa na ajira, kutakuwa na ni nia njema, nia yake ni njema. Kwa hiyo mimi nafikiri tuwatakie tu heri, tusianze kuwa doubt kwamba ataweza kuendesha. Nafikiri tuwatakie tu heri kwa sababu ni dhamira yake ni kitu kizuri, yani ni jambo zuri. Na kuanguka ni sehemu ya mafanikio. Yaani kuanguka ni ndo ada ya kufanikiwa. Yaani ukikosea ama ukifanya mistake ama ukipata hasara, hiyo sio hasara. Hiyo ndo ada umelipa kujifunza ili kuendelea kwenye hatua nyingine.
Okay, Ben Pol, swali la mwisho.
Asante sana jamani. Naona huku
Sana. Hii ni the best of G Nako. Tuko kidimbwi hapa kama mnavyoona, niko na familia yangu, tupo tayari kwa ajili ya kazi. Si kama kuna yoyote ana swali faster faster, sababu show inaenda kwanza.
Okay, sawa.
Okay. Okay, G, siku kwanza, siku ya kipekee kwanza, hongera sana. Kutengeneza fan base yako imekuwa ni kubwa sana na umetoa ngoma nyingi, hit song nyingi sana.
Asante.
The best of G Nako imekuwa ni issue kubwa sana. Kwa kweli uniongelea vipi issue?
Tumeongea mengi nafasi ya kuperform, lakini leo ni the best of G Nako, yani nafasi yangu mimi kuonyesha watu kitu gani nacho toka pale ambapo nilianza mpaka hapa nilipofika.
Ni kitu gani ambacho unatuambia tangu uanze muziki wako kwenye milima na mabonde umepita sana. Kwa kweli unahisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kigumu kwenye muziki wako?
Milima na mabonde ni mingi sana, lakini hatuwezi kuizungumzia muda huu. Milima na mabonde ni mingi sana, tumeshaizungumza mara nyingi, hatuwezi kuizungumzia.
Okay.
Yeah.
We have to stay tuned.
Stay tuned.
Kwa sababu inawezekana akawepo na yeye.
Yeah.
Okay, sawa. Tuingie labda kwa brother Joh Makini. Brother, how are you doing?
Yes, sir. I'm fine, mambo.
Safi kabisa. Una lipi la kuzungumza kwenye hii party ya ndugu yetu G?
Mimi kwanza I'm happy to be here. Ni siku ya G Nako lakini ni siku yetu ya Weusi. Huyu ni mwanafamilia na leo ni siku ambayo anafanya jambo lake kubwa.
Yeah, that's true.
Shukrani kwa kila mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kusupport huu usiku.
Oh yeah.
Sisi tupo tayari kwa show na tunaenda kutengeneza historia usiku wa leo.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi kwamba wewe inaweza ikawa kama imebia part, imevunjika fulani hivi kutokana na kuwa mna mfululizo ya kutoa ngoma ya solo solo, wewe ya kwako, G ya kwake na hata hapa naye ya kwake. Una lipi la kuzungumzia kwenye hili?
Huo sio utaratibu mpya kwa Weusi. Since day one tumekuwa tukiwa na utaratibu wa kuja solo na kuja kama crew.
Okay, that's true.
Kwa hivyo hizo ni hisia na huwezi kuzuia watu kuhisi, lakini nadhani ni namna ambavyo wana mapenzi na watakuwa wamemiss kitu fulani kutoka kwa Weusi. Tunawaambia anytime soon from now kutakuwa na ngoma mpya kutoka kwa Weusi, so stay tuned,
Kwa wanatakiwa wasubiri ngoma mpya kutoka kwa Weusi.
zipo tayari.
Sawa sawa. Tuzungumzie hapa kwa Lodice. Lodice, una kuzungumza?
Mimi nasema asanteni, tunawapenda sana. G Nako ni tunu katika tasnia yetu, na ndio maana umeona pressure ni kubwa, na tuende kwenye show. Mimi mwenyewe nataka ku experience the best of G Nako kwa sababu safari yake ya muziki imekuwa ni unpredictable. Kila siku amekuwa anabadilika, anakuwa ni mtu tofauti, na amekuwa akihudumu katika tasnia kusaidia wasanii wenzake, kusaidia kila shughuli ya mtu.
Okay. Okay.
Ndio maana wote tuko hapa na tunaahidi tuko naye. Tunawashukuru, tunawapenda kwa sababu mnampenda G Nako, the best of G Nako.
Okay.
Tunaenda kuweka experience kama Weusi na kama mwanafamilia ambaye amekuwa aking'ara mpaka sisi wenyewe tunang'ara pia.
Okay, sawa. Speaking of that, mmezungumzia swala la ngoma mpya.
Guys, thank you so much, yeah?
Tunatamani tu angalau kidogo tujue labda Weusi mmeandaje hivi.
Thank you so much, guys. Twendeni tukachukue sasa matokeo ya show. We love you guys. Thank you so much for coming. Au vipi, eh? See you there.